Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo kama kichwa chake kinavyosema kwamba uaminifu, amana, uaminifu ni moja katika sababu au ni funguo katika funguo za riziki. Katika jambo linalosumbua sana leo ulimwenguni ni masala ya riziki. Kiasi wanadamu kwa kuielewa vibaya riziki wameona riziki ndiyo tatizo kubwa katika maisha yao. Kumbe riziki haihusiani na tatizo la mwanadamu, kwa sababu riziki iko mkononi kwa Allah. Allahu tabarak wa taala ameahidi, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kinachotembea katika ardhi hii isipokuwa Allah tabarak wa taala mwenyewe kajilazimisha kukiruzuku kitu hicho kinachotembea, sawaun insanun au hayawanun, awe ni mwanadamu awe ni mnyama, chochote kile, madamu ni kitu chenye roho dhatu kabid kinachostahiki kula, basi riziki yake ipo, Allah kaikadiria. Bwana mmoja alikuwa na paka wake, anakula akimlisha yule paka, lakini yule paka, yule bwana akikadiria ameshiba, akimwacha yule paka huchukua kwa ghafla, na hana tabia hiyo, huja akaiba, akarusha mkono wake akachukua, akakimbia nacho. Akashangaa, huyu paka wangu ana nini? Namlisha na mbona yuaiba? Alipomfuata akakuta kuna paka mdogo kipofu, hawezi kuondoka alipokaa, mgonjwa. Sasa kumbe huyu ndiye sababu ya riski ya yule. Ikabadilika tabia ya paka, akawa yuaiba, na si paka mwizi, paka wa mkono, kwa sababu ya mwenzake na yeye apate nini? Jamani, riski si jambo la kuwa likufanye wewe pengine utoke kwenye mpaka wa Allah tabarak wa taala, lakini riski ni njia moja rahisi ya maisha, ni kumridhisha Allahu tabaraka wa taala. Kiasi utakavyokuwa unaishi vizuri na Mola wako, ndivyo Allah tabaraka wa taala atakavyokunjua riziki yako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kaieleza riziki kwa mapana katika maisha yetu sisi waumini, wala halitutatizi sisi jambo la kuitafuta riziki. Ni kwamba Allah tabaraka wa taala hamleti mwanadamu katika ardhi hii isipokuwa huwa amempangia riziki yake, na hakuna siku utaondoka ulimwenguni ila utakamilisha riziki yako. Ukiwa ndani ya tumbo la mamako, malaika wanaletwa baada ya miezi 4, wakaja wakaandika riziki yako, kifo chako, kila jambo lako, na hutaondoka ila utakamilisha mpango huu wa Allah tabarak wa taala. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faajmilu fi talabi riziki, fanyeni vizuri katika kutafuta riziki, msitafute kwa haramu, msitafute kwa khiana, kwa sababu wewe utakula kile kile ulichoandikiwa na Allah tabaraka wa taala. Bwana mmoja alikuwa akiuza maziwa, maziwa yake mazuri yanasifika, akienda nao sokoni hayachukui muda, lakini akasema kwa lita hizi napata pesa hii, na watu wanavyopenda maziwa yangu, wacha leo niongeze maji ili pesa itaongezeka, kwa sababu watu jina langu ndio linalouza maziwa, hawatoangalia. Na kweli jina lake liliuza kwamba yeye ana maziwa mazuri, watu walinunua, lakini yalikuwa ni mara mbili ya siku zile zote anazouza, kwa sababu nusu kwa nusu maji. Alipomaliza pesa zimekuwa nyingi, akachelewa kutoka sokoni, jua kali, akaanza kurudi nyumbani.